Sikubahatika kumuona mama na baba. Yaani mama alikuwa na uvimbe kwa tumbo, na walikuwa wanamwambia madaktari kwamba akinizaa lazima atafariki. Kwa hiyo mama akasema I'm ready to die, lakini huyu ambaye namzaa ninahisi kwamba atamtumikia Mungu. Tena bila aibu, acha niishuhudie, mama alikuwa kahaba. Kwa hiyo mimba haikujulikana ilikuwa ya nani. Aliyefikiriwa pia mwenye mimba naye alifariki. Kwa hiyo bila mzaa amenizaa na akafariki hiyo hiyo siku. Yaani mimi kwenye mazingira ya kujua baba wala mama sikupata picha. Nimekomaa kwa mama mkubwa, alikuwa na moyo wa upendo. Lakini nakumbuka kuna miaka karibuni 10 na ngapi nilikuwa nayo, kuna saa ilipotea nyumbani, wakasema ni mimi nimeiba hiyo saa, na ilikuwa ni uongo. Nikachapwa sana viboko, na wakaniambia kwa ukweli, usiporudisha hiyo saa basi wafufue wazazi wako. Na hapa ndipo nilipojua kwamba sina baba wala mama. Mi nimeteseka. Kama kuna watu wameteseka hapa, lazima mimi niwe kiongozi. Baada ya siku kama ngapi akapata saa iliyopotea yule baba wa nyumba, akasema nimsamehe. Ndio akanipa story zote, jinsi huna baba huna mama. Kwa hiyo nikaelewa licha ya mateso yote niliyokuwa nayo. Sisi tulikuwa wa Katoliki, na mkutano ukafanyika mkubwa wa Injili karibu ya nyumbani hapo, nikakwenda kuhudhuria, nikaamua kuokoka. Nikaweka mkono juu, kijana mdogo, nikaenda kuamini, nikabatizwa. Kwa hiyo ile familia wakanifukuza, kanambia kwa sababu unakataa dini unafukuzwa. Nilikaa kanisani 4 years, miaka 4. Nilikuwa nakula nafikiri mara 3 kwa wiki. Nakula kwa bahati, yani ukija hapo kufanya mafungo, ukifungua tunafungua pamoja. It was my life. Unajua mimi kuna wakati nimesikia uchungu mpaka nikahitaji nigongwe barabarani. Nikasema hapa at least nife kuliko niishi. Nikasimama kwa barabara ya basi, kaja wakastop gari, wakanipiga kofi, wakasema mbona tungelikuua? Nikamwambia nilitamani nife kuliko kuishi. Imeshafikia unafanya maombi, unamwambia Mungu, kama kweli unasikia maombi yangu, unichukue usiku wa leo. Huna mwanzo, huna mwisho. Mpaka kipindi fulani mchungaji naye alinifukuza kanisani. Si kwa roho mbaya, aliogopa hasara, akasema utafia hapa kanisani, itakuwa shida kwenye serikali, kwa hiyo toka. Nikakwenda kukaa mlimani nafikiri siku 15 za kumuomba Mungu. Na huku Mungu alikuwa ananitokea, alikuwa anaongea na mimi, nitakufanya mtu mkubwa, utatembea dunia nzima. Nikamwambia Mungu siombe hivyo, naomba nife. Unajua kuna wakati unapata unabii, hata unamwangalia nabii unasema huyu jamaa hana akili. Kwa sababu wewe unajua unachokipitia ni nini. Lakini acha niwaambie Mungu ni mwema. Wamama wakaenda kunichukua huko mlimani, wakanitia tena kanisani, nikakaa kanisani. Siku zangu za kulia zilikuwa nyingi kuliko kucheka. Lakini nilishika mbao. Hii Biblia nimeimezeshwa kwa ndoto zaidi ya mara 4. Mungu anakuja ananimezesha Biblia. Anasema Gabriel, nitakupeleka mataifa yote. Nikaanza kuwa mhubiri wa asubuhi mtaani, lakini mahubiri yenyewe ilikuwa haieleweki kwa sababu unapoteseka sana kichwa huwa kinacheza. Kwa hiyo nilikuwa nawaambia watu unaweza ukamwamini Yesu au naacha tu, kwa sababu hata mimi sijaona mambo sawa huko. Kwa hiyo watu wakaanza kunifuata nyuma wakicheka. Nakumbuka nilikuwa na suruali moja na shati moja.
na viatu ndefu ndefu moja hivi. Wakamwambia mchungaji, kuna kijana wako mmoja anahubiri asubuhi. Akasema basi mnipee naye. Wakasema utatuhubiri, na ishi ilikuwa Saturday asubuhi. Utatuhubiri asubuhi. Sasa nitahubiri asubuhi? Mavazi sina. Kwa hiyo kulikuwa jamaa mwingine rafiki yangu maskini, unajua sote maskini lakini level. Nikamwambia brother, mimi nitahubiri lakini sasa mavazi sina. Kwa hiyo akanikopa vazi lake, akaniambia utavaa hii. Vazi yenyewe nilikuwa sichunguze vizuri, kumbe imetoboka toboka huko. Alafu ilikuwa ni ibada ya asubuhi. Na nilikuwa nahubiri, nikigeuka hivi watu wanacheka. Lakini kulikuwa jamaa mmoja mgeni akaanza lia mwanzo wa ibada mpaka mwisho. Unajua Mungu huwa anakutumia mtu tu. Alianza lia mwanzo mpaka mwisho wa ibada. Baadaye akanambia kuja. Unaitwa nani? Nikajitambulisha, nikamwambia wazazi wako wapi? Nikamwambia wameshafariki. Unaishi wapi? Nikamwambia hapa kanisani. Unaishije? Nikamwambia hata mimi ni swali. Kwa hiyo jamaa alipolia sana akaniambia pia roho ya kulia. Kwa hiyo tukafanya kwaya ya kulia, tukalia. Tulipomaliza kulia akanambia sasa nitakuja, nitaongea na wewe. Nikabaki hapo. Mama moja akaniambia, Gabriel, wewe unakuja kula nyumbani na watoto wangu kila usiku. Alikuwa na vijana karibuni 6 hivi. Kwa hiyo alikuwa anijui. Wakitia ugali fasi moja hivi. Kila ninapogusa fasi kwenye sahani ni kama kaburi. Mi nilijua kama sishibi hapa ni siku 3 nyingine wala 4. Kwa hiyo acha nijiwekee akiba. Kwa hiyo mwisho wa siku alinifukuza. Unajua wanadamu huwa wanachoka tu. Mwisho wa siku aliniambia, wewe sasa hapa unazingua sana. Na siku nilifika kwa wako wanakula, hakuna kuniambia karibu kumeza. Ilikuwa ni usiku saa 2 za usiku, umeme ukaenda. Sitaki nikupe picha iliyoendelea. Lakini ilikuwa ni wizi takatifu. Miti moja mrembo akanambia, Gabriel, aseme utaoaka? Kaambia ndio. Akanambia siwezi muomba Mungu mkate anipe jiwe. Yaani mimi ndio jiwe. Nikataka nione wapi nafanana jiwe. Unajua kuna watu wanakutusi vitusi ambavyo viko halali. Yaani watu wanakuambia ona kiato, unaangalia kiato kweli ya kipo. Kwa ajili ya mateso nikaingia kwenye kwaya. Hata huko nikafukuzwa sababu sijui kuimba. Yalikuwa maisha yangu machungu. Siku moja mimi akanipa kazi ya kunyangua majiwe, mawe mawe, nikafanya hiyo kazi kwa wiki mzima, akagoma kunilipa pesa. Na huyu aliyeniona nahubiri mzee akaja akanambia, leo unatoka kanisani sasa, pafu unaambia nyumbani kwangu. Mungu, hatuwezi kumshika Mungu kwa bure. Kuna sababu za kumshika Mungu. Kamia kwake akanambia, Gabriel, naona vema uende mahali fulani. Unajua Kongo ni kubwa sana, na huko utakuwa mlinzi wa mali yangu yote. Nikaenda. Na nikafika wana kilio. Nilipanda ndege mara ya kwanza, kwa hiyo nikaaga mtaa mzima. Nilikuwa nawaambia tu napanda ndege kesho. Sijui ninapoelekea, lakini nawaambia napanda ndege kesho. Na kule nilipofika kulikuwa matanga, wakasema nihubiri kwenye matanga. Nikahubiri kwenye matanga. Kulikuwa mchungaji mmoja akasema, huyu jamaa ananibariki sana, tumpe ibada. Ahubiri wiki mzima. Kumbe baraka za Mungu zinakuja usipofahamu. Nika preach hiyo wiki. Nikahubiri, nikahubiri, nikahubiri. Wakasema no, achukue wiki wa kufuata. Kafanya 2 weeks nahubiri, nikafanya 3 weeks nahubiri. Pastor akasema mimi ni businessman. Wewe nataka nikuachie kanisa sasa. Wewe mchungaji wa kanisa. Kama mzaa. Jamaa mmoja mlevi anakuja na lewa, akanipiga akasema, "Hey Gabriel, unatusumbua na mahubiri, kamata dola 1200." Mimi nikasema jamaa nalewa lakini pesa hazilewi, kwa hiyo nikachukua pesa.
Anayechukua video kata hapo, nataka kumalizia. No, kwa sababu nataka nikupe ushuhuda wa kumalizia. Sitaki watu mataifa waisikie. Ili ni hapa nyumbani. Hiyo clip ya mbele nitaichukua, lakini hii ni yetu. Ndugu zangu, nikatoka huko nikarudi pale nilipofukuzwa.